Ukosefu wa ajira nchini unazidi kuwa donda sugu. Taswira ya uhalisia wa mambo ilishuhudiwa wakati mahakama ilipotangaza nafasi 560 za ajira mwaka uliopita na kuvutia watu 60,000 waliotuma maombi ya kazi. Ishara tosha ya jinsi Wakenya wanavyotafuta ajira hadi milki za Kiarabu. Kila wiki Wakenya wanafunga safari za Saudi Arabia na nchi nyingine chini ya ufadhili wa mfumo unaotambulika kama kafala, ambapo mwajiri anagharamia kila kitu ikiwemo usafiri. Kwa wanaotafuta ajira wengine ufaulu na kwa wengine kurudi kwao ni wakiwa maiti. Simulizi za familia kadhaa zikiafiki haya. Jamaa za Wakenya Caroline Aluoch, Beatrice Waruguru, Miriam Hananjeri, Margaret Ruguru Waweru bado wanasubiri majibu kuhusiana na jinsi wana wao walivyorejea nchini wakiwa maiti.
It usually purported to be suicide in the first place. So from the reports we had with the pathologist, the body had several injuries.
Caroline ambaye alifariki mwaka wa 2021 alipelekwa Saudi Arabia na kampuni ya Jilvis. Kampuni hiyo kulingana na mamlaka ya ajira haina leseni kuhudumu. Runinga ya Citizen ilitaka taarifa kuhusiana na mahali uchunguzi wa kifo cha Caroline umefikia. Kupitia kwa wakili wa Jilvis, uchunguzi haujakamilika. Beatrice Waruguru ni Mkenya mwingine aliyekumbana na mauti ughaibuni. Aliondoka Kenya akiwa na miaka 19. Upasuaji wa maiti ulibaini alinyongwa na alikuwa dhaifu alipofariki. Familia ilitaja Nadescol kama kampuni iliyompeleka Beatrice Saudi Arabia mnamo Agosti mwaka wa 2019.
Alipelekwa na mtu mbaya vile huyo anaitwa nani? Agent. Huyo agent hapana kusikizana na mimi, badala nimuulize mtoto wako aje, alikuwa ananitusi tu. Na huyo alikuwa ametoka kwa kampuni inaitwa Nadesco.
Tuliwasiliana na Nadescol kupitia barua pepe. Mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye alisema kampuni hiyo haihusiki na biashara hiyo tena. Nadescol haikuwa na leseni ya kuhudumu.
Makosa kubwa ambayo maajenti wengine walikuwa nayo ni kwamba walikuwa wanawapeleka Wakenya nje. Mkenya akishaenda yeye anazima simu. So Mkenya akipatwa na shida akimtafuta hapatikani. Sasa hao maajenti sisi hatuwapi leseni ya kufanya kazi.
Usafirishaji wa Wakenya kwa kazi Uarabuni ni sekta ambayo imekuwa ikishuhudia ukuaji wa kasi mno. Katika miaka 10 iliyopita, idadi ya maajenti wameongezeka kutoka 25 hadi 810, huku nyingine zikiripotiwa kuhudumu kinyume cha sheria.
Kwa upande wa hesabu wa kampuni, ndio maana hii biashara inaendelea. Maybe mtu akipata oda anapewa oda ya kama wasichana 100 hivi, na kwa kila msichana unapewa 250,000. So tuseme kama wote wamefanikiwa kufika mpaka mwisho, kwa sababu kumbuka hapo katikati msichana anaweza geuza nia yake. Unaweza kuta hiyo ni kama milioni 10 kwenda milioni 15.
Mamlaka ya ajira nchini imepewa jukumu la kipekee kudhibiti mashirika ya kusafirisha Wakenya nje ya nchi, lakini uwezo wao kutekeleza majukumu umeibua maswali mengi. Baadhi ya wanasiasa na mawaziri wa serikali ya sasa ni wamiliki wa mashirika ya kusafirisha Wakenya nje ya nchi. Waziri wa biashara Moses Kuria ni mmoja wao, akihudumu kama mkurugenzi wa kampuni ya Emerging Human Capital iliyosajiliwa mwaka wa 2017.
But Waziri, what is your association with a company called Emerging Human Capital?
I was involved in this company before. That is up to 5 years, and that company is no longer operational, up to from 5 years ago.
Because according to the National Employment Authority, Emerging Human Capital, which you are one of the directors, is one of the agencies allowed to deploy human capital to many countries around the world, including the Saudi Arabia.
Wow. And what's wrong with that?
Did you take people to Saudi Arabia?
I did.
And this is what they're saying, that is regulation made more difficult because many of these recruiting agencies are owned by prominent Kenyans like yourselves.
By the way, let me tell you something. I was not prominent in 2001 when I went to Saudi Arabia. I was not prominent in 2001, that is 20-something years ago, when I was venturing into this business. Why do people criminalize business?
Mwakilishi wa kina mama Mombasa Zamzam Mohamed pia aliwahi kuendesha biashara hiyo, japo anasema amesitisha kwa sababu ya siasa.
Na sina conflict of interest kwa sababu hata sasa hii nafikiri ni toka nianze siasa ilikuwa hata sifanyi, sijashughulika na kule sana. Nikipata makazi na wapa wenzangu, nawaambia haya, process the papers and everything, tuwaondoe. Nikipata contract the other end kama hii ya juzi nimeipata, nimegawanya kwa maofisi za wenzangu, kwa sababu wajua mimi bado nimejieka huku kwanza mpaka nije kusettle vizuri.
Mbunge wa Kangundo Fabian Muli ni mkurugenzi wa Forbes Global Agencies. Kampuni yake imekuwepo tangu mwaka wa 2016. Juhudi zetu za kutaka mahojiano naye hazikufanikiwa baada yake kukubali na baadaye kudinda.
I will not tell you for a fact that this agency or that agency belongs to this and that public servant. It is said that there are many top people, top officials of government, who are running agencies through proxies and through their relatives. That may well be the case. And it is because in this country we allow public servants to do business.
Mwaka wa 2022, aliyekuwa waziri wa leba Simon Chelugui alitoa idadi ya Wakenya ambao wameangamia katika milki za Kiarabu. Awali, jumla ya Wakenya 151 walifariki tangu mwaka wa 2020.
We still have challenges. Kenyans have lost lives. This year alone, we've lost 62 Kenyans, and for various reasons that have been given.
Shida ilikuwa ni upande wetu. Shida. Kwa hivyo tukiwashughulikia watu wetu, tuwazungumzie pia na tuwatengeneze na pia tuchague wafanyikazi wazuri. Sio tu kuwapeleka, kuchukua mtu na unampeleka. Kwa sababu tulikiwa pale nilishangaa. Niliona wasichana wengine pale wadogo sana, ama nikauliza wale tulikuwa nao, hawa wasichana mnaweza waajiri hao kule Nairobi? Eti hapana. Sasa kama huwezi mwajiri Nairobi, mbona mnamleta pande hii?
Na huku takwimu za aina hii zikiendelea, familia za waathiriwa bado zinaendelea kuhangaikia haki za jamaa zao. Miriam Hananjeri alifariki akiwa katika kituo cha kufurusha raia wa kigeni nchini Saudi Arabia. Miriam alipelekwa kituo hicho baada ya muda wa visa yake kuisha. Kiini cha kifo chake kimesalia kitendawili.
So bibi yangu alienda huko, aliendaga huko last year mwezi wa 8 kazi huko Saudi Arabia, na alipelekwa na van. Contract yake inasema alipelekwa na Van Commercial Agencies.
Runinga ya Citizen ilitafuta kampuni hiyo ya Van Agencies ambayo kupitia kwa mkurugenzi wake ilijitetea ikisema kuwa ilijaribu kwa njia zote kusaidia familia ya Miriam, ila juhudi hizo zilisambaratishwa na mwakilishi wa Van Commercial nchini Saudi Arabia. Iwapo familia za Wakenya waliopoteza maisha nchini Saudi Arabia siku moja zitapata kujua kilichopelekea maafa ya wapendwa wao au la, kimesalia kitendawili. Kwa wakati mmoja, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alishauri kupigwa marufuku usafirishaji wa Wakenya kuelekea Saudi Arabia.
Our daughters who are dying in Saudi and other places, they are dying with the consent of their own government that is supposed to protect them.
Ni jambo ambalo halikupokelewa vyema na maajenti.
The best country in the world ni Saudi Arabia. You cannot believe it. You cannot believe it. Mahali unakaa na sheria na sheria unapelekana nayo vile unastahili. You cannot go beyond that sheria hata ufanywe nini. So that's why people wanapigaga sheria, wanapigaga Saudi Arabia, na Saudi Arabia doesn't have anything to do with the girls. Why only Kenyans?
Wakenya wanaosaka ajira Saudi Arabia wanalaumiwa kwa kujitafutia msiba. Wanaokimbia waajiri wao kwa njia ambayo imebandikwa jina Kukemboi imekuwa maarufu na hatari.
Nilijipata nimeenda Saudi through my sister, ndiye alinipeleka kwa agency na nikaprocessiwa makaratasi ya kwenda Saudi, na nikaenda Saudi 2014 June 16th na nikafika the following day. Pesa yenye nilikuwa nalipwa ni kidogo, ni 900, na ilikuwa 20, 19 20K hapo.
So rafiki yangu mmoja akaniambia, si utoke huku nje na utapata pesa mzuri, hata kama unataka kurudi immediately after 2 years, si utakuwa umepata at least hata pesa ungeenda uanze biashara.
Yote 9, 10 ni mapendekezo ya suluhu ya kudumu kwa tatizo hili.
Aliongezwa na ndugu yetu.
Kenya inapoadhimisha siku ya leba, juhudi za kutafuta ajira ughaibuni na kukwepa umaskini zinasalia kipaumbele, wengi wakisalia kuelekea katika milki za Kiarabu hadi watakapopata njia mbadala za ajira hapa nchini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.
Wako sawa.